Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Hapa kuna mama anakimbishwa na bwana yake, alikuwa amevaa gauni ya harusi na kumwambia kuja tuende kufanya harusi. Kamwambia mimi nimekuambia ukweli, sitaki kufanya harusi na wewe. Akasema kuja, alimkimbisha tu haraka haraka. Finya neno subscribe kama ndio mara ya kwanza kuingia hapa. Share, like and comment. Kufika hapa kuna daraja kubwa ilikuwa imejengwa sasa. Ndani hapa kuna maji mengi sana. Akaanza kupanda kwa hii daraja akasema, sasa ukinifuatilia haraka haraka mimi najinyonga. Akasema usijinyonge mwanamke wangu, usijinyonge, usijinyonge. Lakini tu akasema ukinisongelea kidogo hivi mimi naanguka tu kwa hii maji ndio nikufe ni maisha yangu ishe. Akasema hapana, mimi nataka tuongee kidogo kidogo. Mimi nataka tuongee. Akasema simama hapo usinisongee, usinisongee, lakini akasema acha tu nikuje tuongee. Usianguke hapo, usianguke hapo. Akasema hapana, mimi najiangusha tu, najiangusha mimi najinyonga. Sasa anizidi kupanda sana, akasema hapana, hapana, simama hapa. Akasema mke wangu, mke wangu, usiende, usiende. Lakini jamaa akawa anamsongea, mwambia kuja tuongee tu kidogo, usikuja tuzungumze basi. Akasema usinisongee, usinisongee, sitaki kuolewa na wewe mimi. Sasa hapa aliamua tu na kujitupa ndani ya maji. Akasema umejitupa ndani ya maji. Sasa mwanaume huyu akawa analia sana, akasema sasa hii ni nini nini? Akaenga tu akashangaa sana, akasema umekufa, umekufa. Jamaa akaogopa sana na kuwa anakimbia akisema mnisaidie, mnisaidie. Upande mwingine tukaona tu yule mama ako ndani ya maji. Kuna mchizi hapa sasa alikuwa tu anakuja anajiongelesha, jua amekuja kama kuogelea. Kuangalia ndani ya maji akaona kuna kitu inabebwa na maji. Akasema sasa yule si ni mtu. Yule si ni mtu ameanguka hapa. Sasa alianza kuangalia tu na kufikiria akasema sasa imekuwaje mbona mtu aingia hapa? Finya neno subscribe, share, like and comment. Jamaa akasongea kwa utaratibu akiwa anajiongesha akasema sasa huyu mama anaenda kwenda wapi? Sasa jamaa naye tu akazama kwa hii maji akasema wacha tu, acha nimsaidie sasa. Akaogelea haraka haraka kwa sababu alikuwa anajua kuogelea na kumbeba akasema sasa umekufa, umekufa ama wewe ni mzima? Akaamua tu amtoe hapa ndani ya maji. Akaona tu ni kama tu mtu amekufa ama ni mzima. Lakini kuangalia tu akaona mtu hataki kusema, hataki kuongea chochote. Jamaa huyo akaogopa sana akasema sasa kama amekufa kweli nitafanya nini? Sasa nani akamtupa ndani ya maji? Kuangalia juu hao akaona tu kuna jamaa fulani hapa akasema wewe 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 unafanya nini huko? Akasema sasa ni nani anaongea? Lakini huyu jamaa mwenye ako juu hajaona kuwa huyu amebeba bibi yake. Akasema sasa huyu ni nani sasa? Ni kama tu kuna mtu amemwangusha hapa maji. Sasa wacha tu nimfiche tu asimuone kwa sababu akimwona tu itakuwa kitu mbaya. Sasa huyu jamaa akakuja tu kwa anamtafuta akasema bibi wangu umeamua tu kujiua, umeamua tu kujiua. Alikuwa na makasiriko sana akasema umeamua kujiua, umeamua kujiua, ati hutaki kuolewa na mimi, hutaki kuolewa na mimi. Mbona sasa ulinidanganya muda mrefu kama ile? Ulinidanganya tu kwa unanipenda, kwa unanipenda. Upande mwingine jamaa hapa fulani akasema sasa unapumua kweli? Hii unapumua? Umekunywa maji mingi. Akawa anamuongelesha tu aone kama anaweza muongelesha, lakini hataki kumuongelesha hata kidogo kwa sababu alikuwa amechoka na kunywa maji mingi. Jamaa naye tu aliamua zake akasema acha tu nimsaidie nione kama naweza mpeleka hospitali ndio apate maisha mazuri. Alimweka hapa tu ndani akasema tu acha nikujaribie tu nione kama naweza kupatia chochote. Jamaa hapa juu alikuwa tu anatafuta mwanamke wake akasema sasa maji imeenda naye sasa akaisha huko chini. Akasema we we we. Sasa jamaa hapa akasikia kuna mtu anaita akasema niambie niambie shida gani? Akasema we hukupata mwanamke kwa hii maji? Akasema mimi nipate mwanamke? Ati sikupata mwanamke yote hapa. Huyu jamaa anamuongelesha akiwa juu, lakini huyu mwingine ako chini. Akasema mimi sikumuona. Sasa mimi sikumuona, lakini tunakumbuka kwamba tu amemficha hapa karibu na hii kitu bwana hapa mahali amesimama. Akasema sikumuona tu mimi nimefika hapa sasa. Akasema wewe si unaidanganya hukumuona maji ilikuwa inateremka kwenda ikateremkana na moto. Akasema mimi sikuona tu mtu yoyote. Jamaa hapa aliamua tu akaenda bila kuteremka chini aone kama anaweza muona. Sasa aliamua zake na kuenda, lakini jamaa hapa akarudia akamwambia sasa unasikiaje? Si uniambie uniongeleshe. Lakini tu kwa muonekano ni kama tu amechoka. Hajakufa kwa sababu anapumua, lakini akasema acha nikupeleke nyumbani kwangu nikusaidie chochote tu. Naone kama unaweza fikiria vizuri sasa ndio uniambie ni nini ilitokea ndio upate haya mashida yote. Jamaa hapa aliamua tu kumubeba na kumsaidia kufika nyumbani. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka, ujiunge na sisi kwa familia kubwa. Hapa naye jamaa ameamua tu na kumubeba tu amupeleke kwa nyumba yake. Wakati alikuwa anambeba tu alikuwa anasikia mtu akisema umeona, umeona. Kufika hapa tukaona mama mmoja hapa. Kumbe sasa huyu ni mama anapika tu chakula. Kufika hapa bwana yake akamuuliza sasa, mbona umeleta huyu mgeni mtu hapa anaonekana kama amekufa? Bwana yake akamwambia hapana, hajakufa. Akasema sasa mbona umeletea matatizo hapa kwa hii nyumba? Umemtoa wapi? Sasa mke wake akaanza kukasirika sana, akasema na mnaingia kwa nyumba kufanya nini? Unamwingisha kwa nyumba kufanya nini? Sasa mchizi akamleta hapa nyumbani, akawa sasa anamwambia wewe fikiria vizuri, umefika hapa nyumbani hautakufa. Sasa alianza kumtoa nguo. Kwa nini anatoa nguo? Sasa ni nini sasa? Wewe jiunge na sisi ukifinya neno subscribe. Akamtoa nguo sasa na kumlaisha hapa kwa kitanda, akasema wewe lala upumzike, ukipumzika vizuri sana ndio nitakuuliza nini ilitokea ndio nikupate ndani ya maji. Lakini bibi huyu akaingia akaanza kubishana, akasema unatoa nguo, unamtoa nguo, unamtoa nguo. Akasema wewe si ukue mpole, si ukue mpole, unajua huyu mtu akona matatizo, akona shida mingi, akona shida, akona shida. Hata akona shida gani kwanza? Mlikuwa wapi kwanza kabla mkuja hapa? Umeamua tu kuleta maraya hadi hapa kwa nyumba. Akasema sio maraya, usinione vibaya, mimi nilikuwa nakuchiti kweli, mimi sikukusaliti hata na siku moja. Mbona unasema ati nimeleta maraya? Huyu mwanadada akona shida.
Shida sana, ako na shida. Kuna mwanaume alikuwa anamkimbisha sana sana, lakini hapa sasa alianza kukoa na kukoa kidogo kidogo hivi. Akageuka akasema, "Hey, sasa umepumzika?" Akasema, "Niko wapi? Niko wapi? Niko wapi? Niko wapi? Niko wapi?" Akashituka sana na kuuliza ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Sasa jamaa akamwambia, "Nyamaza, nyamaza, uko hapa, uko kwa mikono mizuri hapa, mahali uko ni pazuri." Kuangalia upande mwingine sasa tukaona yule jamaa alikuwa anamkimbisha ndio aende kufanya harusi. Akawa anaenda tu akawa anamtafuta sana. Akiwa anamuita sana, akamuita sana ati Sara, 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 Sara. Akasema sasa nani anaita Sara? Nani ananiita Sara? Ati ni bwana wangu, msimwambie mimi niko hapa tu, ataniua, akijua tu ataniua. Akasema sasa si utoke hapa uende kwa bwana kama kuna bwana. Akati hapana tu mnisaidie siku ya leo basi. Finya neno subscribe. Ati mnipatie siku ya leo basi tu, mnijenge tu, mnijenge tu siku ya leo. Akamwambia sasa bwana yake ati sasa ni nataka tumtoe hapa. Bwana akamwambia hapana, tusimtoe hapa kwa sababu hana mahali popote ya kukimbilia. Sasa akamwambia okay, hapo sasa niamue tu niende kuona. Sasa jamaa hapa sasa akageuka tu akazunguka ndio apitie pande mwingine sasa aende kuona yani anamuita Sara Sara. Kufika hapa akaona ni yule jamaa tu alikuwa anakimbisha Sara. Mama akasema mnatafuta nini? Mbona mnaita Sara Sara? Sara ni wa wapi? Akasema kuna mrembo ako hapa. Hamkumuona? Ati hatukumuona tu. Sasa mimi naulizia tu mrembo anaitwa Sara. Ati muri Sara unamjua? Akasema simjui Sara, sikuona mrembo yote hapa. Akasema oh, kuna mrembo anatafuta tu kwa hii kijiji yenu anaitwa Sara. Tulikuwa tunataka kufanya harusi, hatujui kama amerogwa tu. Sasa akaanza kuwa mwenda wazimu. Sasa ndio namtafuta tu. Akasema bwanangu, wewe Sara unamjua? Akasema hapana, mimi Sara simjui hata kidogo. Ati okay, wacha niwapatie namba, mkimuona tu mtanipigia kwa hii namba nikuje tu nimchukue hapa. Lakini jamaa kuwapatia namba hapa ni kama hawaamini bwana. Akasema sasa tutampata wapi? Akasema tu mnaweza sikia tu na story tu, kuna mtu anatangaza tu kuna mwenye anaitwa Sara. Hata imevaa nguo za harusi. Akasema okay, tukimpata tu tutakuambia. Lakini tunakumbuka kwamba sisi amelala hapa ndani. Jamaa akawa anamwangalia tu kwa macho makali sana, akaamua akasema tu wacha tu nisepe zangu. Akasepa zake tu na kuenda. Sasa akawa anasema sasa Sara si ni kama ako kwa pale. Lakini hapa Sara ameogopa sana hapa ndani, akasema sasa wamemkubali tu kuingia. Akasikia tu ni kama ni miguu ya mtu anaingia. Akasema hizo hatua ni za nini nasikia? Akasema ni bwana wangu ameingia. Ananiua, ananiua kweli. Ananiua, ananiua. Sara akatafuta mahali ya kujificha, lakini alikuwa kwa chumba kimoja tu, lakini hana mahali ya kukimbilia. Kufungua hapa akaona sasa ni yule mama, akasema we Sara, Sara uko wapi? Sara uko wapi? Nataka nikwambie tu siku hizi nataka kutoka hapa nyumbani kwangu. Nataka kutoka hapa nyumbani kwangu kwa sababu nimegundua kuwa uko na bwana yako. Umekuja kuwa malaya hapa. Hapa sasa ni club ndio ufanyie umalaya, umalaya, umalaya wako. Mimi nataka utoke hapa. Siku ya leo utoke hapa tu ende bwana wako. Mimi nitamwambia kuwa wewe uko hapa. Akasema hapana, usimwambie kuwa niko hapa. Aki ukweli ni I beg you, I beg you, I beg you. Usimwambie kuwa niko hapa. Akasema sasa mbona hutaki kuenda bwana yako? Kama amekupiga tu, si wanajenga nyumba hivyo. Nyumba zinajengwa hivyo tu, ni kupiga na kupigana tu, ni mapigano. Na mimi kuna wakati tu ananipiga. Akasema mimi sikumpiga. Mimi na yeye hakunipiga. Lakini alikuwa anataka tu kunioa, lakini mimi sikupenda anioe. Jamaa hapa akakuja tu na kumletea maziwa akasema chukua maziwa ukunywe. Na najua tu uko na njaa, ulikuwa umelala bila kupata chochote. Lakini hapa sasa mwanamke akaona tu ni kama ni makasirika, akasema bwana wangu nakwambia kweli. Unampatia maziwa tu, unamnunulia maziwa, mimi hujawahi ninunulia maziwa hata na siku moja. Akasema mwanamke wangu, si unyamanze kwanza. Sara akawa anaongea ati mimi nilikuwa na njaa. Akasema hapana, hiyo njaa inahusu bwana. Nataka utoke hapa. Mwanaume akamwambia sasa si unyamanze kwanza, kaa hapa kama wiki moja tu ndio atoke hapa. Lakini mama wake akakasirika na kusepa zake. Sasa jamaa akasema Sara, usione vibaya tu. Mwanamke wangu siku zingine anakuanga na kisirani. Lakini utakaa tu, utakuwa sawa, utatoka hapa maisha yako ikiwa sawa. Sasa naye tu akaenda upande mwingine, tukamwona Sara tu akiwa anafikiria, akasema ah, Mungu wangu, hii matatizo nao nimeingia ni mbaya sana, sijui kama utanitoa hapa. Upande mwingine sasa ni hapa nje tunamuona kuna jamaa fulani. Huyu jamaa sasa anaitwa Devo. Devo sasa ghafla akashikwa na mama huyu akambusu, akasema hapana, tunaona huyu mama sasa ni yule umetoka hapa kwa ile nyumba. Akasema oh, ati akasema sasa mbona unanibusu sasa? Bosi wangu akiniona tu si ataona vibaya. Akasema hapana, bosi yako akona mgeni mwingine huko kwa nyumba. Ameleta demu fulani hapa, sijui ni malaya yake tu. Mimi nikakasirika tu, nikapenda tu mimi na wewe ndio tukue marafiki tu kabisa kabisa, na unajua na wewe sasa wewe si mtu mdogo. Akasema ukanibusu kweli? Sasa hapana tu, eti wewe unanifanyia vibaya sana, unataka nifukuzwe hapa kazi. Kumbe huyu jamaa ni mfanyakazi. Huyu madam anaanza kumbusu sasa. Kandi huyu madam tunakumbuka kwamba kuwa ni bibi wa yule jamaa, ameleta yule mwingine kwa nyumba. Hapa upande mwingine tukaona tu yule sister amepatiwa nguo mzuri. Jamaa hapa anafikiria tu na kuwa anamwongelea akamwambia, nimekuletea chai, usikii baridi? Mimi naona tu ni baridi. Akasema oh, kugeuka tu akaona sasa ni yule mrembo mzuri. Akasema oh, kumbe ni wewe mrembo mzuri. Ati okay, nipatie chai lakini si vizuri tu kunipatia chai. Mwanamke wangu ndiye ananipatia chai. Akasema lakini usione vibaya tu. Sitarudia siku nyingine, lakini chukua tu kunywa. Akafunga macho akasema lakini siku nyingine usiniletee chai kwa sababu mwanamke wangu atakuona vibaya sana. Ndio akufukuza hapa haraka haraka. Akasema hapana, hayuko hapa, ameenda tu. Ameenda, ameenda. Ati ameenda wapi? Kama ameenda tu wewe huwezi kunipatia chochote. Wacha nijaribu tu leo nikunywe kwa sababu umenifanyia surprise. Akasema okay.
Jaribu tu. Akamwambia lakini sasa hapa unafanya nini? Akasema mimi ni mkulima, mimi nalima tu, niko na nini ya masamaki, mimi ni mvuaji. Hapa sasa yule mama akawa ameingia na kumgonga akasema, wewe toka hapa uende kwanza. Ni nani alikwambia umpatie sasa bwanangu chai? Wewe umekuja hapa tu kuangalia bwanangu tu umpatie chai, chakula nini, umuongeleshe kila asubuhi ni kumuongelesha. Akasema usione vibaya tu, wewe umelala tu sana. Akanipatia chai kwa sababu ilikuwa hapa ndani. Akasema hapana, sitaki kupikie chai. Akasema tu kama nimefanya makosa tu mnisamehe mama yangu. Naomba msamaha kweli. Si kufanya hivi kwa makusudi ama kwa target nyingine. Nimemsaidia tu kama bosi wangu. Akasema hapana. Lakini bosi akawa anaongea akasema usione vibaya tu. Unajua huyu ako hapa tunataka tumsaidie apate maisha mazuri. Akasema we toka hapa uende, fanya haraka tu. Wewe unajua huyu mwanaume ni wangu sasa. Wivu ilianza kupanda panda. Sasa huyu si ataharibu ndoa ya wenyewe. Finya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Kuna vitu mingi hapa vizuri zitakuwa zinakufurahisha. Upande mwingine tukaona sasa huyu mwanadada akawa anaangalia mazingira na mvua ilikuwa inanyesha kidogo kidogo hivi. Sasa huyu mchizi sasa akatoka nyuma yake akamwambia, umesimama hapa unaangalia? Akasema ndio naangalia. Akasema hizi mashamba zote ni zangu na pale tu ndio natuanga masamaki. Akasema okay, hapa ni kuzuri kabisa. Mimi naangalia mazingira tu nikapenda, kuna kabaridi kazuri kana hivi hivi na hivi na hivi. Akasema oh, nimependa hapa tu, ni kama mimi sitatoka hapa. Sikia sasa ameanza kusema hatatoka hapa. Akasema usitoke tu. Hapa mimi niko na kila kitu, chakula, kitu yoyote. Usione vibaya. Akasema nimependa tu kweli hapa nyumbani kwenu ni kuzuri sana. Ni kuzuri lakini nataka tu nifundishe kulima, kupatia masamaki chakula, hiyo kitu tu nataka unifundishe, si ndio? Please nifundishe basi. Akasema oh, nitakufundisha lakini mimi naona tu unakaa kama ni mtu wa town. Utajua kulima kweli? Kulima nao si kazi kirahisi, ni kazi ngumu sana. Akasema mimi nitajua tu nifundishe. Akasema okay, kesho nitakuja tu nikwambie tuende kulima. Akasema okay, hapa hakuna shida. Sasa tunamuona mrembo hapa na akawa tu anakuja akiwa anaangalia vizuri vizuri, lakini kugeuka hapa akaona jamaa. Huyu jamaa ni yule mfanyakazi wa hapa, analima hapa kwa hizi mashamba. Kumwangalia akasema sasa huyu jamaa ni wa wapi? Huyu jamaa si ni mfanyakazi wa huku? Lakini jamaa alikuwa anaangalia tu akiwa na uoga tu kuangalia kidogo kidogo. Akafika hapa tu akiwa anaangalia nyuma na mbele, nyuma na mbele kama kuna kitu anachunga chunga hapa. Lakini huyu mrembo akaanza kumfuatilia akasema, sasa jamaa mbona ako na uoga sasa anafanya nini? Hapa sasa jamaa amepanda hapa na kuingia ndani ya dirishani. Anadhani kuwa hakuna mtu amemuona na kuangalia vizuri akahakikisha hakuna mtu ameniona. Sisi tunaona tu mrembo ameshamuona, amefunga dirisha na kuingia ndani. Kwa nini amefanya hivi na kuingia nyuma? Akasema sasa mbona ameingia hapa? Sasa ni shida gani? Mbona hakuniambia habari hata nisalimie ama hakuniona? Akasema hii inabidi kuwa hakuniona. Sasa kufika hapa jamaa akakuja hapa akasema, umeshtuka ati umenishtua. Ulikuwa unafikiria nini? Na kuangalia nini? Mbona ulikuwa unajongesha? Na akasema hakuna kitu tu nimeona, ati hakuna kitu, hakuna kitu hata kidogo. Jamaa akaangalia ati mbona ulikuwa unaangalia pale ni kama mtu ameshtuka sana ameshangaa. Ni shida gani? Si uniambie shida gani? Akasema wacha tu nikwambie lakini kitu tu ni ngumu nimeona. Nimeona yule mfanyakazi wako akiwa anakuja tu anaangalia hivi hivi na kuangalia, lakini kufika hapa akaona hakuna mtu mwenye amemuona. Akasema niambie, niambie imekuwaje? Ati hivyo sasa alizunguka huku nyuma na kuangalia tu na kuingia ndani ya dirishani. Akifika dirishani tu na akarudi kuangalia kama hakuna mwenye amemuona. Sasa ameingia ndani, sijui ameenda kufanya nini. Nakumbuka kwamba kuwa na madamu wako amelala ndani, sijui kama anaweza mpatia dawa ama akamuua. Sijui sasa amekuja kufanya nini. Ati dawa ya nini sasa hapa yule ni mgonjwa. Ndio apitie kwa dirisha. Akasema sasa hiyo ni nini imefanyika? Akaamua tu akasema acha turudi kwa nyumba tuone sasa nini inafanyika. Jamaa hapa aliingia sasa na kukuja hapa. Kufika hapa nyumbani akaona tu kuna vitu zingine zinafanyika. Bwana yake akaingia akaona Stella sasa amelala na jamaa fulani hapa. Akasema Stella, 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 Stella bibi yangu, Stella bibi yangu. Na unafanya nini, unafanya nini? Unafanya nini, unafanya nini? Mchizi akakasirika sana, akakasirika sana akasema kumbe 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 unanisaliti, unanisaliti, unanisaliti. Hapa kuangalia mwanadada tu alikuwa anaangalia. Sasa mwanadada ndio alisema haya yote. Akasema bwanangu acha tuongee, lakini mwanadada akakuja hapa kufikiria akasema sasa kumbe kumbe huyu mama naye anasaliti bwana yake. Anasaliti bwana yake. Huyu jamaa sasa akakuja hapa akawa analialia akasema kwa nini unanifanyanga hivi bibi wangu? Kwa nini unanifanyanga hivi? Aliamua tu akatoka hapa na kukasirika sana, akasema tu acha niende. Lakini mwanadada huyu akamfuatilia akasema unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda kujinyonga. Akasema unaenda kujinyonga. Tukaona sasa hapa fulani jamaa amekuja tu na kukaa hapa kawa analia analia akasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini hii dunia hakuna mtu wa kuamini? Hii dunia kwa nini hakuna mtu wa kuamini? Sasa bibi wangu, bibi wangu umenifanyia nini sikuelewa? Umenionyesha nini kweli? Mimi nilikuwa nakupenda sana. Kwa nini umenifanyia hii? Sasa mwanaume alianza kulia. Lakini upande mwingine sasa huyu mwanadada ana maana gani? Hebu andika kwenye comment. Unaona ako na maana gani? Finya neno subscribe, share, like and comment. Amefika hapa na kumwambia mheshimiwa, mheshimiwa, mbona umekasirika sana? Akasema hapana, nilikuwa naamini mke wangu, lakini yenye nimeona leo amenitisha bwana. Sasa hapa na mimi nimeanza kubadilika vibaya.
Finya neno subscribe. Ati umebadilika aje? Mimi si niko hapa. Mimi naweza kusaidia chochote tu. Usione vibaya. Kama mkasirikisha leo, kesho mtakuwa mnacheka. Akasema hakuna vicheko za mwenye ananichita, ananisaliti kila wakati. Nimeupata tu siku ya kwanza, ni kama tu alikuwa anafanya kila wakati. Unajua kuna wakati zingine nilikuwa naenda tu kutafuta vitu zingine, nikamwacha na yule jamaa hapa, mfanyakazi wangu hapa. Kumbe sasa yeye aone aibu. Sasa mimi hapa tu nimeamua. Akasema sasa mimi nataka nikuonyeshe wewe huko hapa. Akamkumbatia akamwambia wewe usione vibaya tu. Si mimi niko hapa nikusaidie. Ha, ugonjwa wake kaingia sasa. Hii imekuaje? Hebu angalia sasa. Akasema usione vibaya tu. Mimi niko hapa nikusaidie chochote, nikupikie chakula. Akasema ukweli utakuwa unanisaidia. Ati ukweli unidanganyi. Ati si unajua wewe ni mtoto wangu. Mimi ni mtoto wako lakini mimi si unaona tu ni mtu mzuri, ni mimi ni mkubwa. Akaanza kucheka cheka sasa. Imagine kama sasa bwana yako unamkasirikisha, akaenda msichana mwingine akamchekesha. Ha, itakuwaje? Mvua ilikuwa inanyesha kidogo. Upande mwingine tumefika hapa tukaona anamfundisha kufanya nini? Kupatia chakula samaki. Hapa kuna maji hapo ndani, sasa wewe unafanya kazi ya uvuaji. Akasema oh, hizi ni masamaki zako kweli? Ati hizi ni masamaki tutakuwa tunakula. Kumbe sasa kuangalia vizuri ni kama yule mwanaume amefukuza bibi yake. Sasa hapa wamekuja tu akiwa wanacheza, wanacheka, mapenzi ndio hiyo, ugonjwa wao imeingia sasa. Akasema oh, hapa sasa nipo kuzuri. Akaanza tu kutoa maua na kumwekea kwa kichwa yake, akasema oh, umeona tu unaonekana vizuri. Ati okay, mimi naonekana vizuri. Ati wewe ni mrembo sana. Ati oh, ati mimi sio mrembo sana. Alianza kumbusu lakini akakataa, akacheka sana. Mapenzi imeanza kuingia sasa. Unaonaje? Andika kwenye comment. Hapa akawa anatembea akasema, "Ah, wewe unataka kuniharibu kichwa?" Akasema hapana, mimi niko nakuonyesha tu ile uona zile matunda. Akasema wewe unaniharibu na niharibu. Wamekuja hapa karibu na maji wakaanza kucheka tu. Sasa hii ndio wanafanya mapenzi. Mapenzi ndio inazidi kuenda inakuwa tamu sana. Akasema sasa wakacheza. Akasema nibebe mgongoni na kubeba mgongoni. Ayoyo. Alianza kumbeba mgongoni. Upande mwingine tunaona kuna kanyumba hapa. Aka kanyumba kanawaka mata. Tukaona jamaa hapa anakanyaga na miguu. Huyu jamaa ni nani ameingia hapa karibu? Jamaa kufika hapa akawa anaangalilia mbali, akaangalia na macho makali sana na kusema oh, kumbe nilifanyia hivi, ainifanyia. Kumbe huyu jamaa tunaona hapa ni yule tumeona sasa mwanzo akiwa anakimbisha sasa huyu mlembo hapa akiwa anasema tunataka kufanya harusi. Kumuona hapa akageuka sana, akasema ati wewe kumbe sasa umekuja hapa tu ukaolewa na huyu. Unajua mimi nimekuja hapa nikutoa hapa tuende kufanya harusi. Akamwambia mimi nimekuja tu kunitoa tuende kufanya harusi. Akasema nimekuja tu tuende tu tufanye harusi. Ati hapana, mimi siwezi kuja na wewe. Nimekuambia sikupendi hata sikutaki. Akasema na pesa zangu zote ulikula. Kama unatongoza bwana usipatiane pesa mingi. Jamaa akamwambia kama amekukulia pesa, hasa hiyo ni ujinga wako. Tunasema aje hiyo ni ujinga yangu. Ati hapana, usinizoee bwana. Amekula pesa yangu mingi, amekula pesa yangu mingi. Hiyo pesa yangu haiwezi enda bure bwana. Akasema kama nimekula pesa yako hapa, akampiga vibaya sana, akasema we, na siku nyingine tu usinizoee. Unajua huyu ni bibi wangu. Ah, sasa mimi imeisha sasa ndani ya mdomo. Akasema ai, wewe unanipiga bwana, unanipiga bwana. Na unajua mle ambaye amekula pesa mingi. Finya neno subscribe. Ati wewe pesa yangu umekula tu, hautaipoteza, hautaipoteza. Wewe ulikuwa unani. Akampiga tena akamwambia wewe toka hapa uende. Sasa mcheza kaona tu nikubaka, akasema acha nitoke hapa tu kabla nikufa. Akasema huyu jamaa ananipiga. Akaamua zake tu akasepa zake na kuondoka. Akasema bwana, umefanya nini? Akasema sitaki mtu akuje kukusumbua. Unakumbuka kata alikuangusha ndani ya maji? Eti nakumbuka tu. Ni mimi nimekusaidia. Akasema yeye ulinisaidia. Nataka ukae hapa sasa uwe mwanamke wangu. Sasa movie imeishia hapa. Finya neno subscribe. Kesho nitakupatia mzigo itakufurahisha najua. Bye bye.